السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani taqwa Allah lil awwalin wal akhirin. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo muhimu sana ya kuzingatia wewe Muislamu ni kuwa na mabadiliko katika mfumo wa maisha yako, kubadilika kutoka katika kuishi kimazoea na ukaishi kwa mujibu wanavyokutaka Allah subhanahu wa ta'ala uishi. Na katika hilo kuna kufaulu fi dunya wal akhirah. Na tusipofanya hivyo, basi tufahamu kwamba sisi tumekula hasara. Muislamu inabadiliko na abadilishe mfumo wa maisha yake ya kimazoea na arudi katika mfumo sahihi wa Uislamu. Ndio maana katika aya nilitangulia kuisoma katika suratul Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja mwisho wa watu wema waumini walioikubali haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mwisho wa wanafiki waliodhihirisha Uislamu wakaficha ukafiri wakaufanyia uadui Uislamu, akasema dhalilika nyoyo zao kwa sababu ya utajo wa Allah, kwa sababu ya dhikri ya Allah, nacho ni kitabu chake Al-Qur'an, wama nazala min al-haq, na yale yaliyoteremshwa katika haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake na kitabu cha Allah Jalla wa Ala. Haijaja wakati huo wala haujafika wakati huo waumini wakanyenyekea na kujidhalilisha katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu kalladhina utul kitab, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu min qabl, kabla ya hapo, yani wasiwe kama Yahudi na Manasara. Fatala alaihimul amad, zikarefuka kwa wao zama, wakati kwa ni mrefu, hawataki kunyenyekea sheria walizokuja nazo manabii wao, bali ikawa ni sababu ya wao faqasat qulubuhum, zikawa susuwavu nyoyo zao, wakitajiwa ayat na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala manabii wao, yakfuruna biha, Wanayakufuru mafunzo hayo na ikawa hawataki kurejea katika usawa waliokuja nao manabii wao. Faqasat qulubuhum, waumini wasiwe kama hao. Enyi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msiwe kama waliopewa kitabu kabla yenu, ziliporefuka zama kwa wao hawataki mauidha. Qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, na wengi katika wao ni mafasik, waliasi amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu Muislamu, Allah anawafanyia itabu waumini hapa kwamba msiwe kama hao ambao walipewa kitabu kabla yenu, Mayahudi na Manasara, wakawaasi manabii wao, nyoyo zao zikawa susuwavu, na mwisho wa yote wakala hasara wao. Sisi hatutakiwi kuwa kama hivyo, kwa sababu hii Qur'an imeteremshwa kwetu sisi tufuate mafunzo ya Uislamu. Sasa ni wangapi waliokuwa na dhul na kunyenyekea sheria za Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wangapi vijana wa Kiislamu pamoja na wazee wao, mama zetu na dada zetu, wamekhalifu sheria nyingi za Uislamu? Watu hawataki kuswali. Na waulizeni nyinyi vijana wa bodaboda na wazee wanaokaa katika maskan, vijiwe vya kahawa, vijiwe vya kucheza si drafti na vijiwe vya mazungumzo mbalimbali. Wewe humuonei haya Allah subhanahu wa ta'ala unapoambiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah? Hivi huhisi Uislamu wako kwamba wewe unaitwa katika swala ambayo ndio sababu ya kuumbwa wewe mwanadamu? Allah jalla wa ala yaqul wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuumba mimi majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki yoyote. Wama uridu an yut'imun, wala sihitaji kwa wao wanilishe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Huyo huyo anayekuruzuku akakupa kazi hiyo unayoifanya ikawa ni sababu ya kuruzukiwa, ndiye anayekuamrisha kumwabudu yeye. Ni vijana wangapi hawaswali leo wala hawaonekani katika misikiti? Vijana wangapi wameingia katika mambo ya hatari, wakaghurika na dunia ambayo baada ya miaka 60, 70 mpaka 100 tutaondoka sisi. Mimi mzungumzaji na nyinyi mnaonisikiliza, huenda baada ya miaka 100 asiwepo hata mmoja katika sisi. Si mtoto mdogo aliyezaliwa leo, wala sisi wazungumzaji wa miaka 30, 40 mpaka 50. Ni kitu gani kinachokughuri wewe ukaacha kunyenyekea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaswali swala tano, ukazinduka katika Uislamu wako? Ni kitu gani kinachokudanganya wewe? Wakati hivyo unavyovihangaikia utaviacha kwa warithi wako, na pengine usiondoke na chochote. Yani pamoja na mahangaiko yako unayoyafanya, pengine usipate chochote unachokitafuta, ikawa ishia kupata hela ya kula na madeni kama yote. Lakini pamoja na hayo waghurika na hii dunia na starehe zake. Ni wangapi katika vijana kwa wazee wao, mambo ya ajabu kabisa na jambo la ajabu, hawaswali, na wengine wala hawatofunga mwezi wa Ramadhani, wala hawana mpango na Uislamu wao. Lakini kijana huyo aitwa Hassan, aitwa Muhammad, Ali, Umar, majina mazuri ya Kiislamu. Mtu aitwa jina zuri la Uislamu lakini hajipambi na huo Uislamu. Haujaja wakati wa wewe kunyenyekea kukifuata kitabu cha Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi haujafikia wakati wa wewe kutubia kwa Mola wako, ukarejea na ukajua kwamba ninayafanya si sawa, bali kuna siku mimi nitakutana na Mola wangu na nitaulizwa kila hatua niliyoipitia katika maisha yangu, na mambo makubwa atakayoulizwa, man rabbuk, ma dinuk, wa man nabiyuk. Utajibu nini ikiwa wewe hukujishughulisha na huo Uislamu wako, ukaghurika na maisha ya dunia ambayo ni mpito? Mara ngapi vijana hawataki dini yao? Mara ngapi wazee ambao washafikia umri wa kuondoka katika ulimwengu, kwa sababu hakuna mzee atakayerudi katika ujana, wala usijipe matumaini. Ushafi miaka 50, 60, 70, alafu wafikiria kwamba kuna siku mimi nitarudi miaka 15. Hilo halipo kati. Wewe waelekea kwa Mola wako, na kila umri unavyosogea unazidi kuvuta kamba yako ya umauti, unaelekea umauti. Madha qaddamta lighad, ni kitu gani ulichokitanguliza kwa ajili ya kesho utakapokutana na Mola wako aliyekuumba? Aqulu ma tasma'una billahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, umefika wakati wa mimi na wewe kuzinduka, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kuishi kimazoea. Ni hatari ya wewe Muislamu unayeishi kwa mazoea pasi na misingi maalum inayokuongoza kurejea kwa Allah Jalla wa Ala. Lakini pamoja na hayo na ghafla uliyokuwa nayo wewe Muislamu, pengine huswali, hutaki dini yako, husomi dini yako, na walillahi alhamd, katika mji huu tuna neema kubwa, neema ya kuwa na markaz kama hii. Nataka nikwambieni watu wa mji huu kwamba hadha almarkaz hujjatun lakum au alaykum. Markazi hii ya kiilmu na kumleta shekhe wetu huyu Allah muhifadhi na mashekhe wanaosimamia da'wa hii, hii ni hujja kwetu sisi au dhidi yetu siku ya kiyama. Tutakuja kuulizwa, alam ya'tikum nadhir, hivi hawakujieni nyinyi waonyaji wakuambia kwamba hili ni halali na hii ni haram, hii ni sunna na hii ni bid'a, hii ni sawa na hii si sawa? Hivi hawakujieni nyinyi hao? Na sisi hatuna budi isipokuwa tutakubali. Bala qad jaana nadhir, bali walijia sisi waonyaji, fakadhabna, tukawakadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, na tukasema hakuteremsha Allah chochote. In antum illa fi dhalalin kabir, hamkuwa nyinyi isipokuwa mko katika upotevu mkubwa. Na watakuwa wanalaumu wao, lakini majuto yana nini siku ya kiyama? Waqalu law kunna nasma'u au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir. Na watasema watu kwa kujilaumu, washauona moto ni huo, mtu ashahukumiwa kwamba wewe ni mtu wa motoni, wal iyadhu billah. Law kunna nasma', lau kama tungekuwa tunasikia sisi, tuna masikio ya kusikia ukweli na kuzingatia ule ukweli, au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika watu wa motoni. Lakini yatakusaidia nini majuto hayo siku ya kiyama, hali ya kuwa wewe uliishi miaka mingi, miaka 15, miaka 20, miaka 30, 40, 50, 60, miaka 70, miaka 90. Allah amekupa umri. Alam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir. Ataulizwa mtu, je, hatukupa umri wewe wa kukumbuka mwenye kukumbuka, na hawakujieni nyinyi waonyaji? Kwa hiyo msilaumu, hii adhabu ni stahiki yenu, na kweli ni haki Allah tuadhibu sisi tutakapokuwa tumekhalifu sheria zake. Wa nas'alu Allah al-janna wa na'udhu bihi minan nar. Ayuha an-nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na madhambi yote tunayoyafanya na ghafla tuliyokuwa nayo, ameweka mlango wa tauba kwamba sisi turejee kwake, kwa sababu tusipofanya hivyo tuna madhambi mengi tunayofanya, ima kwa khalwa, kwa kujificha. Umejificha sehemu ambayo unahisi watu hawakuoni au watu fulani hawakujui, wafanya madhambi na kadhalika, madhambi ya waziwazi. Yote hayo sisi tunafanya sisi wanadamu, na hakuna aliyesalimika katika hayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mlango maalum wa tauba. Anasema Allah katika suratu Az-Zumar, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad, waambie enyi waja wangu ambao mmefanya israfu katika nafsi zenu. Madhambi yamekuwa mengi kiasi ambacho hata ukisikia mawaidha waona kwamba mimi simo, haya mawaidha yanihusu kwa sababu nishafanya hivi, nishazini, nishaua, nishafanya hili, nishaiba na mengineyo katika madhambi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Wa anibu ila rabbikum, natubieni kwa Mola wenu, rejeeni kwa Mola wenu. Wa aslimu lah, najisalimisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min qabli an ya'tiyakum al'adhab, kabla haijakujieni nyinyi adhabu. Thumma la tunsarun, kisha msinusuriwe nyinyi.
Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, nafuateni yaliyokuwa mazuri ambayo yameteremshwa kutoka kwa Mola wenu. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtah, kabla haijakujieni nyinyi adhabu kwa ghafla. Wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamzinduki. Ghafla umauti umekufikia. An taqula nafsi, isije ikasema nafsi kwa kulaumu, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, majuto ni yangu mimi kwa vile nilivyozembea katika upande wa Allah, nikisomewa ayat na ahadith naona ni mambo ya watu wa kale, sisi tunaishi kiusasa bana. Kimwambia mtu kuswali, kufunga, kusoma dini yake, kujishughulisha na jambo la dini yake, yaona haya ni mambo ya watu wa kale bana, usituletee sisi mambo hayo bana. Watu waona hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza na kumkemea mtu huyo, isije ikajuta nafsi na kusema wa in kuntu la minas sakhirin, na kwa hakika mimi nilikuwa katika watu wa kufanya mizaha na maskhara. Kila nikiambiwa nafanya maskhara, akisomewa ayat yeye asema, akiambiwa kuswali sema niombee dua bana, ya shetani ananichezea sana mimi. Na wengine wakaona ni jambo la kawaida, jambo la ibada na jambo la kufuata dini ya Uislamu. Kwa zama tulizokuwa nazo imekuwa kama ushamba fulani, kwamba ni mshamba yule kuswali swali tu, kwani ukifanya hivyo wapata nini wewe? Afikiria dunia tu katika akili yake, hafikirii akhira yake. Wa hum anil akhirati hum ghafilun. Kwa hiyo watu wasije kufikia hatua hiyo. Au taqula law anna Allah hadani, au isije ikasema nafsi, natamani mimi lau kama Allah angeniongoza. Au taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, ningekuwa mimi ni katika wacha Mungu. Au taqula hina tara al'adhab, au isije ikasema nafsi pale itakapoona adhabu, law anna li karra, natamani mimi ningepata muda kidogo, fa akuna minal muhsinin, nikawa katika watu wema, nikatubia kwa Allah. Lakini wewe hukupewa umri, wewe na ukapewa mawaidha. Mbona ulikuwa kisoi usikie? Waambiwa kuswali hutaki, waambiwa kufanya ibada hutaki, waambiwa kufunga hutaki. Leo wataka muda kidogo, wakati ulipewa miaka 20, miaka 50, wengine Allah huwajalia mpaka miaka 100, 120. Hukukumbuka wewe na ukisoma mawaidha na wafanya inad, bali wawakebehi watu wa dini wakati mwingine. Leo wataka muda kidogo baada ya kuona adhabu, bali Allah subhanahu wa ta'ala wakatalia watu kama hao, walau ruddu la'adu lima nuhu an, na lau kama wangerejeshwa wangerudi katika yale waliokatazwa nayo. Wa innahum lakadhibun, na hakika wao ni waongo. Pamoja na madai yao hawa wanapoona adhabu wakadai lau kama tungepata muda kidogo. Huo ni uongo, hata wangerejeshwa kiasi cha masaa mawili wangerudi kule kule katika pombe zao, kamari zao, porojo zao na vingine katika maasi wanayofanya, wangerejea huko huko, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashabainisha haki na batili na wao hawakuifuata. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwafanyia itabu hawa wale ambao watalaumu nafsi zao siku ya kiyama kwamba mimi natamani ningepata muda kidogo, fa akuna minal muhsinin. Bala, sivyo hivyo. Kwa nini bana? Qad ja'atka ayati, zilikujia wewe aya zangu, fakadhabta biha, ukazikadhibisha, wastakbart, na ukafanya kibri, wa kunta minal kafirin, na ulikuwa katika wapinzani wakubwa, ukazikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yako, ukakataa kufuata mafunzo ya Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe huwezi, lawama zako na majuto yako yasaidii chochote. Bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Wa yawma alqiyama, na siku ya kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, utawaona wale waliomkadhibisha Allah, wujuhuhum muswadda, nyuso zao ni zenye kupigwa weusi, ni nyeusi. Hawatamaniki watu hawa wabaya kweli kweli, kwa sababu ya kadhib na fujuru walioifanya katika dunia yao. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su' wala hum yahzanun. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuna haja ya kufanya mabadiliko. Inatakiwa ukae ujitathmini, kwa nini mimi sitaki ibada? Hem, kaa ujifikirie, kwa nini nafsi yangu mimi ni chafu? Kwa nini nikisomewa ayati sielewi? Kwa nini nikisomewa ahadithi sitaki? Hivi ni kwa nini? Na ujiulize, hivi hao wanaokufa wanaenda wapi baada ya kufa kwao? Na Allah subhanahu wa ta'ala ashabainisha yote haya. Wewe inatakiwa ukae ulie na nafsi yako na ujiulize ni kitu gani ulichokitanguliza. Leo wewe ukifa, wewe unamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Uko katika laib na lahu. Kwa nini una maisha hayo? Inatakiwa ukae ujitafakari. Wakae watu kikundi kikundi, Nyinyi marafiki mnaokaa katika vijiwe vya kahawa, mabodaboda, mama ntilie na wengineo, kaeni mjiulize, hivi kwa nini mimi sitaki dini yangu hali ya kuwa mimi ni Muislamu na nimeamrishwa hiki? Ikiwa baba na mama hawataki mtoto wao awakhalifu katika sheria zao, mtoto umemtuma sokoni hataki kwenda, umemtuma maji hataki kuleta, wakasirika na kumtia viboko. Iweje Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuumba wewe kwa ajili ya ibada hutaki kufanya ibada zake? Watarajia kulipe nini wewe? Bila shaka utalipwa jaza yako ya takabbur uliyoifanya. Inatakiwa turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tauba ni kitu muhimu. Ndio maana kisa kinatajwa cha Al-Fudail bin Iyadh rahimahullahu ta'ala, kisa ambacho inatakiwa tukizingatie sana mimi na wewe, na hasa wazee wangu ambao mshatangulisha umri mrefu, mnaelekea katika umauti baada ya hapo, wala hamrudi nyuma. Na si maneno ya kutishana, bali ndio ukweli kwamba wewe unapokuwa umeelekea katika uzee, basi umekurubia kaburi yako. Al-Fudail bin Iyadh siku moja alikutana na mtu mmoja, akamuuliza, kam umruk, una umri gani wewe, ni miaka mingapi umefikisha? Akamwambia 60 sana, mimi mpaka leo na miaka 60. Akamwambia, wewe tokea umefikia miaka 60 hiyo unaelekea kwa Mola wako, tushiku antablugha, unakurubia kufika wewe, huna muda mrefu utafika kwa Mola wako, kwa sababu umri wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma baina 60 ila 70, ni baina miaka 60 mpaka 70. Ukizidishiwa hapo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawapetuki isipokuwa wachache hapa. Hasa akamwambia, wewe tokea umefikia miaka 60 unaelekea kwa Mola wako na unakurubia kufika. Yule bana akashtuka kwa maneno yale, kwa sababu alikuwa si mtu wa ibada. Asema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Fudail bin Iyadh akamuuliza, unajua maana ya maneno uliyosema? Asema naam, nayajua. Maana yake ni hakika sisi wote ni wa Allah na kwake tutarejea. Akamwambia, utakapojua maana ya maneno haya, basi inatakiwa ujiandae kukutana Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anayejua kwamba ni wa Allah subhanahu wa ta'ala pekee na kwake atarejea, basi afahamu kwamba kuna siku atakuja kusimamishwa mbele za Allah katika mahakama yake. Kila mmoja katika sisi atakusimamishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman alima annahu mawqufun baina yaday Allah, atakayejua kwamba atasimamishwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, falyalam annahu mas'ulun, ajue kwamba ataulizwa. Utaulizwa kuhusu umri wako uliutumiaje, ujana wako uliutumiaje, mali zako ulizichuma vipi na vipi ulivyozitumia. Yote hayo utaulizwa. Hutovuka kuingia katika hukumu ya Allah isipokuwa umeulizwa mambo hayo. Waman alima annahu mas'ul falya'idda lisuali jawaban, na atakayejua kwamba yeye ni mwenye kuulizwa, basi aliandalie kila swali jawabu lake. Yule bana akasema famal hila. Mzee akauliza, Amiza al-Fudail bin Iyadh, ni ipi hila, njia ya kutokea ni ipi, mishaharibu? Akamwambia yasira, hila ni nyepesi. Akamwambia tengeneza yale yaliyoharibika kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna kinachotengeneza yaliyoharibika hata kama una miaka 50 60 ushaharibu kwa nyuma, ulikuwa uswali, ufungi, utaki ibada. Tauba tu ndio itakayokurejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafuta yale yaliyoharibika na kuyafanya kuwa mema namna Allah alivyotupendelea si wanadamu. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Waonaje kheri kama hii ukaamua kubadilika wewe? Akamwambia utakapoharibu yajayo baada ya siku zilizobakia ambazo huna mkataba nazo, pengine baada ya mazungumzo hayo ukafa, pengine wewe wahojiwa leo una miaka 60, baada ya kuachana Al-Fudail bin Iyad ukafariki, ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala umeyatengeneza yaliyoharibika. Lakini ukiendelea na yale ulionayo katika upuuzi na lahu na lahu, basi ufahamu kwamba utaadhibiwa kwa yale yaliyopita na yajayo. Kwa hiyo akampa usia huu mzee yule Al-Fudail bin Iyad. Ni wasia mkubwa ambao sisi tunatakiwa tushikamane naye na kadhalika tuishi nao katika maisha haya tunayoishi. Kuna haja ya mimi na wewe kubadilika kuanzia leo, na msimu wa Ramadhani unakuja, msimu wa maghfira. Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya janna na anaifunga milango ya moto, anamfunga shetani. Hana kazi shetani katika mwezi wa Ramadhani. Badilika Muislam na ufanye kwamba ni mfumo wako maisha, ila an talqa Allah subhanahu wa ta'ala yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika an-nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم.